Kwa sababu tunapozunguka kufanya kazi hizi na tunapokuta kuna matatizo kwenye maeneo, kuna maagizo, maelekezo tunayoyatoa yafanyike. Sasa unapotoa agizo alafu unakuta linatekelezwa kwa muda, baadaye linageuzwa, alafu linakuja tena kuendelea kwa pale pale ambapo uliona hapakufaa sana, alafu mtu anaendelea kufanya kazi ambayo hakustahili kuifanya kulingana na makosa yake ya nyuma. Nasema kamishna, nitataka maelezo kwa nini Selena Kimaryo, afisa mteule mnayemwita, ambaye mimi nilishasema aondolewe, ambaye alitenda kazi kinyume na maadili ya kazi yake, tuliagiza atolewe uteule na arudi kwenye nafasi ya uafisa ardhi wa kawaida, akatolewa kwa siku chache, alafu baadaye akarejeshewa bila hata taarifa kwa aliyetoa agizo hilo, kwa nini amerejeshwa, ni kipi alichokifanya kusahihisha makosa yake na mpaka mkamrudishia. Na vivyo hivyo katika maeneo yote ambayo nilipita nikatoa maagizo, kama yamerudishwa baada ya mimi kutoka na nikiligundua hili, nadhani tutachukua hatua nyingine za kinidhamu kwa wale waliostahili kutekeleza. Nalisema hili kwa uchungu kwa sababu sekta hii inalaumiwa sana. Kuna changamoto nyingi sana, lakini unakuta ni mtu aliyepewa dhamana hiyo kufanya kazi hiyo tukitegemea uadilifu wake, alafu unakuta mtu anakwenda kinyume. Kama kiongozi unaagiza hatua zichukuliwe, alafu zinachukuliwa kama kiini macho, alafu baadaye mtu anarudishiwa wadhifa wake. Hili mimi nitataka maelezo ya maandishi, ni kipi kiliwafanya mumrejeshe uafisa uteule Selena Kimaryo kutoka Korogwe DC. Hiyo nitataka maelezo ya maandishi. Ni kitu ambacho kimenidisappoint kwa sababu lengo letu wote ni kuhakikisha sekta hii inafanya kazi yake vizuri na tunaondoa ile bad image ambayo iko kwenye jamii. Siku zote wanawaona nyinyi kama matapeli fulani, kama watafuta hela, kama watu ambao hamwaminiki, lakini kumbe kuna wachache ambao uadilifu wao sio mzuri, wanafanya sekta nzima ichafuke. Sasa tunapotoa maagizo au tunaposema mtu fulani aadhibiwe kwa kosa lake, alafu mwingine anajifanya anajua zaidi kwamba pengine hatutajua. Sasa katika hili mimi sitakubali, kwa sababu nakumbuka Korogwe nimeenda zaidi ya mara 4 kwa ishu ambazo zimefanywa na afisa mteule. Alafu leo namkuta afisa mteule yuko hapa karudishiwa cheo chake bila hata taarifa. Afadhali mngenitaarifu ningejua kuna hatua gani ya kinidhamu mlichukua kwake. Ningeweza kuelewa kwamba tumerudisha wadhifa wake kwa sababu tulimuonya, kuna mambo amerekebisha, basi tumeamua kufanya hivyo. Mkaniambia mapema ningejua, lakini kuja kumkuta hapa kwangu ni dharau. Ni kwamba mlidharau kila ambacho ninachofanya. Kwa hiyo hili sitakubaliana nalo.